Nimekwambia tunaendelea kuishi mtaani.
Hizi ni hisia za mtaa.
Tupo hapa kwa Mzafa Chopo mwenyewe, fundi gereji, au sio?
Hisia za mtaa.
Ukisikia wanamuziki wote wametoka kwenye gereji, basi wanawakilishwa na Malio Toto Badi, pia ashaikuwa gereji fundi, au sio? Tunaendelea kuishi.
Powered by Amazing Sound Studio.
Hii ni 27 TV, tupo hapa na mada zetu za kichokozi. Kama nilivyokuambia, eti inakuweje pale umeenda na mtoto yani umeenda naye guest, yani mpenzi wako au ni boy wako, sio? Umeenda naye guest, lakini katika hali ya kufika pale mhudumu anakwambia eti umekuwa adimu kinoma noma maeneo haya. Utamwambia nini? Utamwambia nini mtoto au utachukua kitu gani, au sio? Mimi nianze na wanangu hapa, nipo na Bigi hapa. Bigi, heshima yako.
Niambie mdogo wangu.
Safi kabisa. Wanakuita nani?
Ah, wananiita kwa jina Chopo.
Chopo mwenyewe.
Ndio.
Bigi wanamuita Chopo. Eti Chopo, inakuweje pale ambapo umepata bebe mpya, si ndio? Katika kumpata bebe mpya unaenda naye guest kimtindo fulani hivi, umemwaminisha mtoto kama amekuelewa. Lakini unafika pale guest unashangaa mhudumu wa guest yule anakuambia Chopo umekuwa adimu sasa hivi maeneo haya. Yaani yule mhudumu utafanya nini au utachukua hatua gani hapo?
Ah, yani huyu mhudumu lazima ujue kabisa kwamba huyo ni mchawi wako cha kwanza.
Ndo mchawi.
Yani mhudumu tayari kashakuharibia. Yani kama amekwambia umekuwa adimu, ina maana ametengeneza mazingira kwamba wewe kila siku unashinda huko.
Unashinda huko au sio?
Kwa hiyo tayari hicho ni kipengele babu. Kwa hiyo cha msingi unaachana naye.
Unaachana naye.
Unaachana na mhudumu, wewe unafanya yako.
Alafu mtoto unaelewana naye. Najua kabisa situation kama hiyo itamfanya mtoto akumind. Mtoto amekumind kama hapo utaishi vipi?
Ah, yani lazima utengeneze mazingira. Kama alisema ulikuwa adimu, basi utamwambia huyu alikuwa mpangaji wangu.
Au sio?
Mpangaji mwenzangu, lakini katika ile nyumba yenye tulikuwa tunakaa mimi nilihama.
Mzangu ndo umekuwa adimu sasa.
Sasa ndo nimekuwa adimu hivyo.
Lakini mtu mzima atishiwi nyau.
Ah, tatishiwa tu.
Au sio? Mzee wako anakuambia mimi mtoto nampanga, mtoto kama ameelewa show lazima aaminie. Kama nimemwambia nitakununulia lami, kwa nini nishindwe kumuelewesha? Au sio? Mzee wako anamwambia atasema huyu ni mpangaji wangu, au sio? Mpangaji mwenzangu. Tunaendelea kuishi na wana hapa, au sio? Tupo na bosi hapa. Bosi anakuita nani?
Isa boy.
Isa Boy.
Yeah.
Wewe ndo mtu mzito ambao unashughulika na mainjini hapa, au sio?
Eh, si unaelewa mwanangu.
Ehe. Eti mzee wangu wewe inakuweje pale ambapo umepata bebe mpya, si ndio?
Eh. Eh.
Najua washikaji zetu mimi na bebe kinoma noma.
Yeah.
Umeishi nao vizuri, umeipanga mtoto ameelewa, mnaenda maeneo fulani vya guest ama lodge, si ndio?
Yeah.
Mmefika pale, katika hali ya kufika kumuelewesha mhudumu kupata chumba, mhudumu anakuambia lakini Isa Boy umekuwa adimu maeneo haya. Mbona umekuwa kama adimu sana? Hivi huyo mhudumu utakuwa utachukua hatua gani kumuelewesha hapo au kuishi naye? Utaishi naye vipi hapo mzee wangu?
Huyo mhudumu. Huyo mhudumu ndamkataa kwa namna moja hivi.
Ndio kakwambia kwamba mzee wangu umo na mtoto afu mtoto umemwaminisha kwamba umemuelewesha kinoma noma.
Hapo nipo na mtoto pembeni hapo. Ah, mhudumu ndamkataa tu kwa kunifananisha.
Amekufananisha?
Eh.
Amekutaja kabisa hadi Isa Boy na mtoto umemuelewesha. Unamkataeje yani?
Hapo changamoto mwana. Hapo changamoto.
Utamaliza vipi hiyo situation kwa sababu tayari unakuwa umemweka mtoto katika mazingira magumu.
Ah, yani pale ina maana nikishachukua room, mtoto nikaa naye ndani nitamuelewesha tu.
Utamuelewesha.
Eh, nitamuelewesha.
Mtoto ndo amemind, unachukua hatua gani? Mimi nataka nijue utamalizana vipi na mhudumu kwa sababu mtoto hata kama ukimpanga amekupangika, lakini yule mhudumu ndo atakuwa amekuharibia.
Ah, mhudumu inabidi tumuelekeze tu aache shobo kwa wateja. Yaani sisi kama ni wateja asituzoe. Tukishakuja na watu fulani fulani, inabidi asituzoe. Yaani atuchukulie kama vile hatujui. Yaani
Kwa aache shobo hata kama ni mteja wake, au sio?
hata kama ni mteja inabidi aache shobo. Yaani yeye aangalie.
Au sio? Kwa utarudia tena hapo guest kurudi?
Aangalie leo nimekuja na nani. Hayo maneno tumeshamkataa manake hajui biashara.
Aha, mzee wangu amekwambia eti huyu atakuwa juu biashara. Lakini cha msingi nikwambie tu, mimi sijui nitafanyeje kwa sababu mimi huko guest mara mwisho kwenda nilienda nilipokuwa natoka wapi kwenda wapi. Achana na hayo. Najua utaniuliza kwani mimi ilikuweje. Mimi sisemi zaidi, naitwa L5 27 TV. Tuendelee kuhoji wenzetu mtaani na kujua wanasemaje. Naona hapa utaratibu wa kuvaa rangi nyekundu ni utaratibu wetu, au sio? Ehe, mzee wangu bosi, heshima yako kwanza.
Shwari.
Wanakuita nani?
Vanny Boy.
Pandisha sauti mzee wangu, wanakuita nani?
Vanny Boy.
Vanny Boy mwenyewe.
Mm.
Ehe, huyu ndo Vanny Boy. Ukisikia Vanny Boy ametoka Mbeya basi ana kina Vanny Boy wengine mtaani, au sio? Mzangu wetu ni kipi hapo ambacho unaweza ukakifanya pale ambapo umepata bebe mpya, alafu unafika nayo gesi, mhudumu wa gesi anakuambia mbona kama umekuwa adimu? Yaani wewe unafanya nini hapo?
Tatizo huwa sindagi guest.
Uendaje?
Ah, huwa siendi.
Ndo tunasema yani imetokea yani. Ndo maana tumesema imetokea.
Ah, ndo nimeenda afu mhudumu kasemaje?
Alafu mhudumu yani umeenda pale na bebi wako mpya yani umemwaminisha bana twende basi ile gesi fulani mmeenda pale mmalizane, si unajua situation za uhakika hizo.
Mm. Eh, uhakika. Mm.
Lakini unafika pale mhudumu kiasi fulani kama anataka kuharibia, anakwambia eti umekuwa adimu, kwa maana hiyo unashindaga pale unabeba watoto wengi wengi sana unaenda kujimaliza pale.
Ah. Ah, sasa hiyo kwa mwanaume ni kawaida. Kwa hiyo nitamwambia nimekuwa adimu, ni pesa zilikuwa nilikuwa sina pesa.
Kwa bebi kule sasa atakuelewa vipi? Manake kumbe wewe una tabia ya kuchukua watoto kwenda nao pale.
Ah, nitamwelekeza kwa sababu wanawake sio ndio maana waliitwa hawa. Kwa hiyo hawa ni wengi, wapo kwa ajili yetu sisi.
Hawa au sio?
Mm, uhakika.
Anakwambia hii ndio definition Hawa kama ulikuwa hujui, hawa manake wapo wengi, au sio?
Kwa hiyo naye
Anakwambia kwa atamuelewesha kama mimi ni playboy basi mimi ni playboy, utajua mwenyewe. Na kama unitaki basi utaishi, ila kitendo cha hicho mimi sidhani kama itakuwa kawaida hivyo, kwa sababu mtoto atareact na lakini ehe, labda tumuulize labda kwa mhudumu yeye atamalizana naye vipi, kwa sababu najua kabisa atakuwa amemharibia kwa upande fulani. Mtoto mhudumu utamuelewesha vipi?
Kwenye hapo tukija upande wa mhudumu, yaani hapo kwa mhudumu hapo ni swala tu la kaa mimi na yeye nitamuelekeza. Issue aliyofanya hajawa serious.
Hajawa serious. Kwa anahitaji kuwa serious.
Hajawa serious.
Lakini huenda alikuwa ameongea amenuna kabisa, yupo serious.
Inabidi awe serious na kazi.
Userious upi hapo unaohitaji?
Okay, hapo kuna mawili, inawezekana yeye labda alitamani niende na yeye labda.
Ndio alitamani naye. Kwa na yeye pia unaweza ukamkodishia chumba.
Naye. Uhakika.
Au sio? Mzee wangu anakwambia yeye aachi kuingia guest hapo la nini, ila anasema mimi ndapita na mhudumu alafu nimuonyeshe kwamba mimi sio adimu hapo, au sio? Huyu ndo anaitwa Van Boy, au sio? Van Boy mwenyewe. Tunaendelea kuishi na watu mtaani. 27 TV tulikuwepo hapa kwa Chopo. Hapa ndo sehemu ambapo tunatengeneza bajaji zetu mjini hapa. Ni 27 TV, my name is L5. Zetu mtaani tuendelee kuishi nao ama vipi? Tinga na mbili moja.
Hizi ni hisia za mtaa. Hisia za mtaa.
Yes, hii ni 27 TV. Tumeishi na wanetu, tumeishi na wana kuanzia hii time fulani hivi ambapo tumepita, lakini hapa tupo maeneo fulani hivi ya garage fulani vya nguvu sana, unaona vyuma hivi hapa, basi sisi hizi ndo siti zetu, au sio? Lakini nitoe fursa kwa wewe mfanyabiashara ambaye unatamani kuitangaza biashara yako basi ifike mbali. Sehemu sahihi ya kutangaza biashara yako basi ni 27 TV, ambapo tunasema biashara yoyote ndani na nje ya mipaka ya Bongo inaweza kufika mbali, au sio? Kwa sababu wafuatiliaji wa Kiswahili ni wengi zaidi Tanzania hii na nje, yani tunasema Afrika Mashariki kwa ujumla, au sio? Tangaza biashara yako na 27 TV, utafika mbali kinoma noma, na biashara yako itakuwa kimataifa zaidi. Hii ni 27 TV, tupo hapa kwa udhamini mzito wa aloyce Stationery, ambapo ndo biashara zetu zote sisi. Ukisikia watu wanafanya photograph, au sio? Wanafanya graphic and design, si ndio? Wanafanya nini ile wanaita za nguvu zote hizo, mtu anafanya scanning, mtu anafanya vyote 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 ambavyo vinahusiana na stationery, basi ni aloyce Stationery, au sio? Graphic and design, unaenda pale kutoa photocopy, unaenda kuchapisha vitabu, basi ni aloyce Stationery, sehemu pekee ambapo unaweza ukafanya biashara yako na ukaifikisha sehemu mbali pia kupitia aloyce Stationery. Tupo hapo kwa udhamini wa nguvu huo, lakini mimi nikupe fursa tena, mfanya biashara, endelea kututafuta, wasiliane na idara yetu ya masoko. Lakini kwa kuwa umefuatiliana na mimi kupitia mwanzo mpaka mwisho, naitwa L5. Usisahau kubonyeza alama nyekundu ile iliyoandikwa subscribe, alafu ukabonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tunazidondosha YouTube hapa, basi unakuwa wa kwanza kuzipata. My name is L5, mnyama si mnyama mwenyewe. Mimi nasema thanks sana kwa kuweza kuwa pamoja na mimi.
Powered by Amazing Sound Studio.